Anasema ukishaamini hivyo, kwanza nakwambia ukishaamini, amini ya kwamba ukiniamini mimi unaokolewa hivyo hivyo ulivyo. Unasema na pombe zangu, nakwambia ndio, ndio. Hebu nisikie kidogo, huenda ikakusaidia kwenye maisha yako. Bugema, chuo cha Bugema pale kulikuwa na binti mmoja. Huyu binti alifukuzwa shule kwa sababu ya kuonekana na chupa ya pombe, na ni chuo cha kanisa, sasa unanielewa eh? Basi wakati wamekaa kwenye kikao, mwalimu mmoja ambaye mwanasheria hapa anamfahamu sana, anaitwa Profesa Reuben Mugerwa, alikuwa kwenye kikao cha kumfukuza binti. Watu wanaongea maprofesa pale, profesa akasema, mimi kwa ushauri wangu nafikiri binti aachwe. Akasema, tena wewe mchungaji, mtu amekamatwa na chupa ya pombe, sema nadhani aachwe. Hapana, haiwezekani. Watu wakang'aka hapo kweli kweli, kura zikapigwa, profesa akazidiwa, yule binti akafukuzwa. Mtu mmoja, tunajua wambea hawakosekani, katika ile kamati akaenda akamwambia yule binti, kwa kweli umefukuzwa, lakini Profesa Mugerwa alikazana kukutetea, ni ndugu yako. Kaambia hapana, mimi nasoma business administration, yeye ni mwalimu wa theolojia, hata sijaingia darasa lake, simjui. Amekutetea mpaka mwisho. Sema natamani kumfahamu huyo baba kwa ukaribu, namuona anapita hapa naenda kufundisha. Akaambia ndio huyo hapo. Akaenda akamsalimia profesa, akamwambia profesa, nimesikia tu kwamba ulinitetea sana, nimekuja kukushukuru, narudi nyumbani. Profesa alisikitika sana. Ile binti akaondoka. Alipofika nyumbani akamsimulia mama yake, akamwambia nimefukuzwa kwa kosa hili, lakini kuna mtu anaitwa Reuben Mugerwa amenitetea, hata simjui kabisa, namuona tu ni mwalimu wa wachungaji hapo. Ile mama akasema ninafunga safari mpaka Bugema kumshukuru huyo profesa japo umefukuzwa. Yule mama akafunga safari mpaka Bugema, kufika akamkuta profesa, kauliza ndio nani, akaonyeshwa. Akamwambia mimi ndio mama wa yule mtoto aliyefukuzwa. Akamwambia profesa, sikiliza nikwambie, mimi nina watoto 7 na kila mmoja ana baba yake. Unanielewa eh? Anasema natokea familia maskini, aliyefanikiwa kiuchumi ni mimi peke yangu, lakini uchumi wangu umefanikiwa kwa sababu moja, nafanya biashara ya kutengeneza pombe. Na hiyo nyingine mmenielewa. Anasema sasa katika wanangu wote huyu alionekana ana akili, anapenda shule kuliko wenzake. Watu wakanishauri, wakaniambia nimsomeshe. Sema nikamsomesha. Asema kwa hiyo wakiwa wadogo wamezoea kutesti pombe, ndio nao watuma. Naambia nenda katika dumu la 5 hapo, angalia kama iko sawa. Asema vinaenda vinaonja, asema mama iko sawa sawa, iuzwe. Asema hivyo ndivyo vilivyo. Profesa akasikiliza tu kwa makini, asema kwa hiyo basi amemaliza sekondari bado anakunywa pombe huyu mtoto nini? Yaani amezoea, maana akionja dumu 7 kanakuja, sema kwa hiyo kanakuja, kuna saa kanakuja ni viko darasa la 6 la 7, asema kiko hoi, asema unakiambia kalale, kinaenda kinalala. Mnauza mnauza mnauza, ambia mwenzake msimwambie fulani akaende kutesti. Wewe fulani wewe ndio katesti, mwenzako yeye amesha testi zimetosha. Kana testi kale kapili. Nako ena dumu la 5 la 6 kako hoi. Unakwambia kalale. Wanaishi hivyo. Sasa anasema wakati aimaliza sekondari, asema mtu mmoja ambaye ananifahamu hapa kijijini akanitembelea akasema, mtoto wako huyo ana akili, na kushauri mpeleke shule za Kisabato. Ukimpeleka shule za Kisabato huyu ataenda mbali sana. Anasema nikaulizia chuo gani cha Kisabato, sema nikaambiwa Bugema, ndipo nikamleta hapa. Anasema profesa, tangu aanze chuo hapa anakunywa pombe mara 2 tu kwa mwezi. Sijui unaelewa ninachokisema. Anasema huyu ambaye akija nyumbani anakunywa kila siku, nimemshangaa. Hiki chuo chenu si cha kawaida, kutoka unywaji wa kila siku hadi unywaji wa mara 2 kwa mwezi. Asema nimeshangaa sana.
Anasema sasa mmemfukuza, atarudi kule kule tena. Ha. Profesa akatoa machozi pale ofisini kwake, akaambia mama, kaa utulie hapo. Akamfuata vice chancellor akaambia, nikwambie kuna ABCD. Vice chancellor anasema ha, ndivyo amesema mama yake hivyo. Anasema najuta kwani tulimfukuza. Asema ita tena discipline committee tuwasimulie hii habari. Wakaitwa, wakasimuliwa, kila mmoja anasema hivi, badala ya kuokoa roho tunafanya nini? Akasema tufanyeje sasa? Sema mrudisheni. Akarudishwa. Nikwambie kama sijakosea, maana hii story ni ya muda mrefu kidogo, nadhani mwaka juzi wakati naisimulia mahala, kulikuwepo na lecturer mmoja wa Bugema ambaye alikuja kusimamia wanafunzi. Nilipomaliza akanifuata akaniambia, unajua huyo unayemsema ninamfahamu. Nikamwambia he? Anasema ni mke wa mchungaji sasa. Unasema pastor, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, akili zetu zikiondolewa ngome tuliyojengewa ya kumwona mtenda mabaya ni mwovu wa kutupa, hiyo ngome ikiondoka, tukawa na ngome nyingine ya Kikristo ya kusema hawa vijana ambao tunasikia habari zao chafu, tujitahidi kuwasaidia wawe wazuri. Haleluya. Najua kuna mtu anasema, mchungaji, mkisema hivi mtaendekeza dhambi kanisani. Si ndio hivyo eh? Sasa sikia. Bwana mmoja alirudisha dola 300,000. Aliziokota za mtu, akarudisha dola 300,000. Akasema nimerudisha. Fanya biashara akasema umefanya kitu kikubwa sana. Naomba nichukue kamera na media hii zichukue hii story, si ya kawaida. Alikuwa na mama mmoja pembeni amemshika mkono. Akasema nataka niwapigie simu watu wa television waje wachukue hili tukio. Dola 300,000 umerudisha. Sijaona Mkristo kama wewe. Akamwambia stop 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 stop. Usiwaite. Akasema kwa nini? Akasema utaniharibia. Akasema kwa nini bwana? Akasema huyu dada niliye naye. Vipi? Anasema sio mke wangu wa ndoa. Kwa hiyo ukileta TV hapa utaniharibia maneno kabisa. Kwa hiyo sasa usilete, wewe ondoka. Yule mtu ameondoka na mawazo yafuatayo: huyu bwana ni mwaminifu kwenye pesa, lakini si mwaminifu kwenye ndoa. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, wewe ambaye unafikiri kwamba huyu ni mbaya, huenda shida yake we huna. Ha? Inawezekana kabisa shida yake huna, lakini una nyingine hatuijui. Nyie wote wawili, unayemsema na wewe, tunamhitaji Yesu Kristo. Kama tukibomoa hiyo ngome katika akili, tukiondoa hiyo, shemasi, nisikilize, shemasi mzee wa kanisa, kama tukibomoa hiyo, kijana akija akikwambia mzee wa kanisa nimekuja, usinione naimba kwaya ya kanisa lakini ni shoga, unaweza kuhendo hiyo? Unaweza kuibeba hiyo? Au unasema tuitishe baraza la kanisa haraka sana? Tena kuna kunasema tutoe uchafu katika Israeli. Nisikie, inawezekana kabisa we sio shoga, inawezekana we ni mwaminifu katika ndoa yako vizuri kabisa, lakini unapiga mke. Ngoma draw. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, katika hii vita ya kiroho, mashambulizi yanapotokea, tusiwe upande wa adui kumaliza ndugu yetu, tuwe upande wa Mwokozi kumshika mkono na kumbeba. Nenda ukaangalie wanajeshi wanapopigana. Wote wanajeshi, kama kuna mwanajeshi yuko hapa atakubaliana na hiki ninachokisema. Mwenzetu akijeruhiwa jeshini, tunabeba. Kuna kikosi kinaandaliwa haraka sana, Radio call au hapa, anasema huku kuna mwenzetu amejeruhiwa, amejeruhiwa, yuko hapa chini. Wakati wanajeshi wengine wamemzingira, kama mazingira sio mazuri, wanamkava kwa risasi. Usione kuna sawa wakipiga risasi juu, wanapiga adui, wanakava. Wako pale, ameanguka, yuko pale chini au yuko umbali kama ule pale, mwenzake yuko hapa, mazingira yalivyo, wanapewa komandi na kiongozi wao, piga risasi, wanapiga juu, ti, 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 ti. Yaani pale wanakava ili asije adui akamalizia mwenzao, wanaendelea kukava mpaka nakuja wa kuokoa. Wanapookoa, wakati mwingine utaona waokoaji wanaenda kwa chini, wanakwenda kumchukua, lakini juu risasi zinaruka, wanaendelea kukava, zinalia, unasema wanapiga nini? Wanakava. Nisikilize, tuwakave wenzetu, tuwapeleke kwa Kristo Yesu. Anaendelea kukava, anapiga, wanasogea wale wako chini hapo. Hawa wanaposikia risasi hawaziogopi, maana wanajua zinawakava wao. Wanamchukua mwenzao kwenye machela, wanatoka, risasi zinaendelea kwa juu, wanafika kwenye helikopta, wanamuingiza, inapanda, inaondoka, anapelekwa mpaka hospitali. Akifika kule anarekebishwa, huku vita inaendelea. Mimi sijui naongea na nani hapa, sijui. Huenda ikawa kuna mtu naongea na yeye amejeruhiwa vya kutosha, na unajikuta ulitarajia kupata tumaini kanisani, lakini ikawa kinyume chake. Wewe ndiwe nayeongea na wewe sana sasa hivi. Nataka nikwambie, katika majeraha ya dhambi uliyoyapata, hatia yako imeondolewa na Yesu Kristo. Usiishi tena chini ya hatia hata kidogo. Sikiliza Daudi anavyosema. Daudi anasema hatia ikikaa hata mwili unakonda. Angalia kitabu cha Zaburi uone hii. Zaburi sura, angalia Zaburi sura ya 31. Hatia ni mbaya, mbaya sana. 31 Zaburi fungu la 10. Usicheze na hatia kabisa.
Maandiko matakatifu yanasema, maana maisha yangu yamekoma kwa huzuni,
Ndiyo, maisha yangu yamekoma kwa huzuni
na miaka yangu kwa kuugua.
na miaka yangu kwa kuugua.
Nguvu zangu zinatetemeka kwa uovu wangu, kwa uovu wangu, na mifupa yangu imekauka.
Nguvu zangu zinatetemeka. Kwa nini? Kwa uovu wangu. Jamani, sikiliza. Dhambi iliyomkamata Daudi, anasema nikiwaza hivi hatia yake, nikifikiri nilivyomkosea Mungu. Na hapa ninaongea na wale ambao mnaijua sheria. Hapa siongei na wapagani, naongea na ninyi ambao mnamjua Mungu kabisa, ambaye unatenda dhambi, unajua Mungu hakutaka ufanye hivyo, usiku wake unaumia kwa hatia. Daudi anasema hatia ya uovu wangu ilisababisha mpaka nikaanza kukonda kabisa kabisa, nikaanza kukonda kabisa kabisa. Sikiliza, siku moja nilihubiri mahali, nadhani ilikuwa ni Temeke kama sijakosea, nikaelezea jinsi ambavyo mtoto anapozaliwa ni muhimu kwetu, yani iwe iweje, hata kama njia iliyotumika ni mbaya na nini, bado mtoto ni sawa sawa. Kwa nikahubiri, nikaelezea, nikasema utoaji wa mimba ulivyo mbaya na nini, nikaeleza vizuri kabisa. Sikujua kwamba sikuhitimisha vizuri hubiri, nilikuwa sijui, kwa sababu nilielezea tu upande huo na umuhimu wa mtoto na nini usifanye hivyo. Na ukweli siku ile Roho Mtakatifu alinisukuma kufanya hicho kitu kwa usahihi kabisa, lakini mimi sikuhitimisha vizuri. Unasema usahihi uko wapi? Baada ya pale nilipata message ya binti moja, anasema, Pastor, nilikuwa nakufuatilia YouTube, nimekusikiliza. Anasema mezani nilikuwa na vidonge kwa ajili ya kutoa mimba. Anasema nilivyosikia ile message nilitupa. Anasema nimeamua kuzaa liwalo na liwe. Sasa unasema mchungaji, hujahitimisha vizuri namna gani? Baada ya pale nilikuja kugundua nimemuingiza mtu mwingine kwenye hatia ya takriban miezi 3. Yaani mpaka tuonane ameumia miezi 3. Siku nakutana naye amekonda kabisa. Ile tunaongea hivi anatoa machozi. Ameletwa na mzazi wake. Wameona kama kisaikolojia ameathirika. Sasa nimeenda kule alivyojua, mchungaji ni kansela, hebu muone huyu. Ile tumekutana tunaangalia na tu hivi, anaanza kutoa machozi. Anasema nataka nikwambie kitu lakini mama asiwepo hapa. Kaambia mama ondoka. Akaniambia sikiliza. Nilisikiliza tangu nisikilize hubiri lako mpaka leo. Nilivyomaliza kulisikiliza tu nimekonda hivi.
Niambie mtu ambaye unatamani kuwapa watu tumaini, unasikia hubiri lako limekondesha mtu. Ndivyo nilivyo hivi. Ni kitu gani nimesema kibaya? Sasa nikahofu nikasema, au ni watu wameedit clip, maana kuna watu wanaedit videos vipande. Kwa hiyo mtu haangalii muktadha, anachukua kapande na kukataka, ni clip, anasema sio clip. Nisikiza hubiri lote. Nikusikiliza. Sina tumaini tena. Nikamwambia kwa nini? Anasema nimetoa mimba 5 mpaka sasa. Anasema sio ni tumaini tena. Na wewe ndio umeelezea umuhimu wa uhai, umuhimu wa mtoto, na umesema hata kama mazingira ni mabaya bado mtoto ni muhimu. Anasema sina tumaini. Anasema kila nikilala hatia inanitafuna. Sasa nimekutana na wewe, niambie. Nikamwambia kwa hiyo unatakaje? Anasema nilitamani kujiua ila nikakumbuka naongeza kingine tena. Kwa hapa ninavyoongea na wewe, niombee ombi moja tu. Nikamwambia lipi? Mungu aniue yeye mwenyewe nisijiue, kwa sababu hatia inanitafuna. Nilijisikia vibaya. Nikamwambia sikiliza, dhambi zako zote zimefutwa. Anasema lakini pastor, zipo za kufutwa lakini sio hii. Nikamwambia nani alisema sio hii? Ninaona ulivyoelezea uzito wa uhai. Nikamwambia habari njema ni hii, Mungu alitoa mwanae wa pekee akafa ili kulipa hili deni. Deni limelipwa. Akaniambia lakini unajua wakati nafanya hivi bado nilikuwa naimba kwaya. Nikamwambia hivyo hivyo limelipwa. Nilikuwa najua kabisa ni kosa lakini nikafanya. Nikamwambia hivyo hivyo limelipwa. Unamaanisha zimesamehewa kabisa? Nikamwambia sasa ngoja nikusomee fungu. Na ili nataka niwasomee na nyinyi. Lilimbadilisha huyu binti completely. Isaya 43 fungu la 25. Sikiliza hili fungu, litakusaidia na wewe uondokane na hatia. Isaya sura ya 43 fungu la 25.
Isaya 43:25, maandiko matakatifu yanasema, mimi naam.
Ndio. Naam. Hey, mmesikia hiyo? Rudia tena hiyo sentence.
Inasema mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe.
Magoti, umewahi kusikia hilo fungu vizuri? Lakini anasema mimi, naam, mimi.
Mimi
Anasema huhusiki, ni mimi mwenyewe. Mimi niyafutaye makosa kwa ajili ya nani?
yako yangu mwenyewe,
Endelea kidogo.
wala sitazikumbuka dhambi zako.
Naomba mnitazame. Dhambi zako zote hazikumbuki hata. Sasa mgogoro uko wapi? Kila ukijaribu kupiga magoti ili kuomba, ili unapiga magoti ili ufanye maombi, cha kwanza kinachokuja akilini mwako ni kumbukumbu ya dhambi zako. Kuanzia sasa unanisikiliza, ondoa hatia katika akili yako. Hiyo ni ngome imejengwa na adui. Amejenga ngome yake hapo inayoitwa hatia, ameiweka hapo. Kila ukijaribu kumwendea Mungu anakuambia wewe una dhambi nyingi sana, na anazikumbusha. Shetani ana listi ya dhambi zako, lakini Mungu hana listi hata moja. Haleluya! Mungu akiulizwa anasema sikumbuki. Mnasema alifanya nini? Anasema mwaka 2019 hapo mwezi wa 12 alifanya ABCD. Mungu anasema sikumbuki. Sasa wewe kinachokuhangaisha na hatia zako ni nini? Ni ngome ambayo imejengwa akilini mwako kila wakati, imejengwa akilini mwako kila saa, imejengwa akilini mwako. Unadhani una hatia, ndio inakaa hapo kila saa unawaza. Na shetani anajua kunukuu mafungu kuliko wewe. Ni aliwata ni wa Bible yule. Wewe ana mafungu mpaka ambayo huyajui. Kuna kaombi kako unaomba hujajibiwa.